Karibu mpenzi mtazamaji, naitwa Dr. Nature na ni hapa ni Nature. Leo nataka tujifunze madini muhimu sana kwa ajili ya afya ya uzazi wa wanaume. Na specifically leo nataka tuzungumze madini ambayo ni muhimu kwa ajili ya nguvu za kiume. Ni changamoto, unaweza ukapata shida kama hauelewi vizuri madini gani ambayo unatakiwa uyatumie kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe ya uzazi. Kwa sababu kila mfumo wa mwili una madini yake muhimu sana ambayo unatakiwa uyapate kwa ajili ya kuweza kujiendesha vizuri. Ni kama tu magari, kuna magari ambayo yanahitaji petroli ili iweze kujiendesha, kuna magari ambayo yanahitaji diesel ili iweze kujiendesha. Ni hivyo hivyo tofauti. Kwa hiyo mfumo fulani wa mwili unahitaji madini fulani ambayo yaani ukiyakosa ile madini ule mfumo unashindwa kujiendesha vizuri, kwa sababu kila mfumo una vimeng'enya, una homoni zake, una seli zake ambazo hata kitabia ziko tofauti na pia zinafanya kazi ziko tofauti. Kwa hiyo hata mahitaji yake nayo pia yako tofauti. Kwa mfano tishu ya ngozi, hii kiungo cha ngozi kinahitaji zaidi madini ya oxygen. Ukienda kwenye mfumo wa damu unahitaji zaidi madini ya chuma. Sasa kwenye mfumo wa uzazi nazungumzia kuanzia kwenye neva za fahamu pamoja na viungo vyake vyote, kwa maana ya viungo vya uzazi kwa mwanaume vinahitaji sana madini ya zinc. Madini ya zinc. Madini ya zinc kwa tafiti zinazoonyesha ni kwamba madini ya zinc yameonekana kuwa ni madini ambayo yamepungua sana kwa watu wengi, na ndio maana hili tatizo la nguvu za kiume limekuwa kubwa sana, limekuwa kubwa sana, na wengi hawafahamu, wanaishia tu kunywa dawa bila kujua hasa chanzo chake ni nini. Ukipungukiwa madini ya zinki, maana yake mfumo wako wa uzazi kwa mwanaume unaanza kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaanza kwanza kukumbuka kwamba madini ya zinki ni muhimu kwa ajili ya kinga ya mwili, lakini pia katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, kuanzia kwenye kujenga zile neva za fahamu ambazo zinahusika na uzazi, kujenga afya ya uzazi wa tezi dume. Kwa hiyo ukitaka hata pia usiweze kupata ugonjwa wa tezi dume kwa maana tezi kuvimba au saratani, hakikisha kwamba pia unapata madini ya zinki vizuri. Na pia ukipata madini ya zinki yatakusaidia kuweza kutengeneza homoni ambazo ni homoni za kiume ili kuweza kufanya sasa uwe active wewe kama mwanaume. Tunategemea yale mambo yaweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kama huwezi kupata madini ya zinki, maana yake ni kwamba unaweza kuingia katika tatizo. Na kitu kingine ni kwamba madini ya zinki yanaondolewa, unapokuwa unakula vyakula, kuna vyakula ambavyo vinaweza vikatumia madini ya zinki ambayo yako mwilini. Kumbuka ni vitu viwili, kwamba kitu cha kwanza, wengi hatuli madini ya zinki ya kutosha. Alafu pia tunakula vyakula ambavyo vinapunguza yale madini ya zinki kwenye mwili. Lakini pia unapokuwa unakula vyakula kama carbohydrate kwa maana ya wanga pamoja na sukari, ili vile vyakula viweze kumeng'enywa vizuri mwilini, vinatumia madini ya zinki ambayo yapo mwilini tayari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba madini ya zinki wewe ulikula machache, lakini umekuja kula vyakula ambavyo vinatumia kile kiwango kidogo cha madini ya zinki ambacho kipo mwilini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba madini ya zinki yanakuwa yanapungua, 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 na mwisho wa siku kinga ya mwili inashuka na matatizo ya nguvu za kiume yanakuwa ni zawadi yako. Lakini nikuhakikishie kwamba endapo kama utarudisha madini ya zinki, na kuhakikisha kwamba afya yako ya uzazi utaanza kuiona inazidi kuimprove, ina improve, ina improve. Hata mbegu za uzazi nazo pia utaziona zinazidi kuwa imara, imara, imara kila siku, kila siku, kila siku. Jaribu tu kwa muda wa mwezi mmoja, alafu utaanza kuona mafanikio. Unaweza ukajiunga na jamii ya wanaume wengine ambao wanajifunza mambo haya. Link ya group nimeweka kwenye description box. Utajifunza vitu vingi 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 sana ambavyo vitakusaidia. Lakini pia itakuwa ni nafasi ya kupata solution ya tatizo lako. Uzuri ni kwamba unaweza ukatumia chakula, unaweza ukatumia mazoezi, unaweza ukabadilisha mtindo wako wa maisha, unaweza ukatumia pia dawa kuweza kuhakikisha kwamba matatizo yako yanaisha. Sio matatizo ambayo ni magumu sana, lakini lazima uweze kuwa na concept ya uhakika kujua kwamba tatizo lako hasa linatokana na nini. Alafu kisha jua ni rahisi sana sasa kuweza kufanya nini? Kuweza kutibu. Na mimi nimejifunza kitu. Ili usikose video zinazofuata, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha kusubscribe, kile kitufe chekundu hapo chini, weka na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ya kila video mpya ambayo nitakuwa naweka hapa. Tunajifunza vitu vingi sana vya afya, vitu vya kijamii, ili tuweze kujenga maisha yetu yaweze kuwa bora kabisa. Wako Dr. Nature, asante.